Ule wakati wa neno la Mungu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Innocent Konongo wa kanisa la EAGT Lango la Baraka kutoka Ifakara Morogoro anakukaribisha kuzitazama dakika 60 za saa ya urejesho, kipindi kitakachokupa nafasi ya kujifunza mafundisho mbalimbali yatakayokupa nguvu mpya, kukuongezea imani na kufanikisha katika maisha yako. Pia utapata nafasi ya maombezi kwa wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Hii ni kila Jumapili kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 2 kamili usiku na kurudiwa tena siku ya Jumatatu kuanzia saa 7 kamili mchana hadi saa 8 kamili mchana. Ni hapa hapa Habari Maalum TV. Ni dakika 60 za saa ya urejesho. Vyote vilivyoliwa na nzige, madumadu na parare vitarejeshwa tena katika maisha yako. Usikose kutazama kipindi hiki na Yesu mtenda miujiza atakuponya. Ule wakati wa neno la Mungu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Innocent Konongo wa kanisa la EAGT Lango la Baraka kutoka Ifakara Morogoro anakukaribisha kuzitazama dakika 60 za saa ya urejesho, kipindi kitakachokupa nafasi ya kujifunza mafundisho mbalimbali yatakayokupa nguvu mpya, kukuongezea imani na kufanikisha katika maisha yako. Pia utapata nafasi ya maombezi kwa wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Hii ni kila Jumapili kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 2 kamili usiku na kurudiwa tena siku ya Jumatatu kuanzia saa 7 kamili mchana hadi saa 8 kamili mchana. Ni hapa hapa Habari Maalum TV. Ni dakika 60 za saa ya urejesho. Vyote vilivyoliwa na nzige, madumadu na parare vitarejeshwa tena katika maisha yako. Usikose kutazama kipindi hiki na Yesu mtenda miujiza atakuponya. Ule wakati wa neno la Mungu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Innocent Konongo wa kanisa la EAGT Lango la Baraka kutoka Ifakara Morogoro anakukaribisha kuzitazama dakika 60 za saa ya urejesho, kipindi kitakachokupa nafasi ya kujifunza mafundisho mbalimbali yatakayokupa nguvu mpya, kukuongezea imani na kufanikisha katika maisha yako. Pia utapata nafasi ya maombezi kwa wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Hii ni kila Jumapili kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 2 kamili usiku na kurudiwa tena siku ya Jumatatu kuanzia saa 7 kamili mchana hadi saa 8 kamili mchana. Ni hapa hapa Habari Maalum TV. Ni dakika 60 za saa ya urejesho. Vyote vilivyoliwa na nzige, madumadu na parare vitarejeshwa tena katika maisha yako. Usikose kutazama kipindi hiki na Yesu mtenda miujiza atakuponya.
Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu na kukukaribisha kwa jina la Yesu. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekupa neema, amekupa afya na ubarikiwe wewe ambaye ulikuwa unasubiri kwa shauku kubwa kipindi hiki. Maana watu sasa wameshakuwa watu wengi sana, wamekuwa nafuatilia sana mwendelezo wa kipindi hiki cha Saa ya Urejesho ambacho kinaletwa kwako na mimi mtumishi wa Mungu nayeona majina yangu yanapita hapo chini pamoja na utambulisho na mahali inapotokea. Lakini Mungu amekuwa akinitumia kwa kama apendavyo yeye katika maeneo mbalimbali, na sasa nimefika sebuleni kwako na pia niko mikononi mwako wewe unayetazama kupitia mitandao ya kijamii. Ubarikiwe sana. Naomba sasa uwe shahidi mwaminifu na ukapate kuwa wakili na balozi mzuri kwa ajili ya watu wengine. Kipindi hiki sio cha wewe ukitazama wewe tuna familia yako, waambie na watu wengine, jamaa zako, rafiki zako na watu nao wafanya kazi wenzako, washirikishe neema hii. Haleluya! Lakini pia Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa sasa kwa sadaka yako. Barikiwe wewe ambaye unatoa sadaka kwa ajili ya Mungu akutendee mema, na nakukaribisha wewe. Kipindi hiki ni gharama kubwa mpaka kinakufikia. Kwa hiyo wewe unayetamani kuwa sehemu ya kipindi hiki cha Saa ya Urejesho, kusapoti na hata kulipa gharama pia, kwamba nataka nihubiri Pamoja na mtumishi wa Mungu huyu. Ikiwa umegundua ya kwamba ninachokifundisha ni sahihi, ni neno la Mungu la hakika, basi safiri pamoja nami na utapata taji. Kwa hiyo inawezekana huwezi kwenda kuhubiri, huwezi hata kuhubiri, huwezi kwenda hata kwenye mkutano wa injili kama hivi, lakini wewe unaweza ukahubiri pamoja na mhubiri. Biblia inasema wataendaje kuhubiri wasipopelekwa? Kwa hiyo nakualika we, namba hizo unaziona hapo za unazoweza kutuma sadaka yako, lakini unapotuma sadaka yako pia andika na majina yako, andika na unataka nifanye maombi kwa ajili ya nini. Ninao watu ambao Mungu amenipa, tunafanya nao huduma pamoja, huwa tunaomba pamoja kuombea mahitaji mbalimbali ya wale watu ambao wanaleta mahitaji yao, na tumeona Mungu akifungua, akiponya watu wengi sana. Haleluya. Wewe ninakukaribisha. Hebu sasa naomba unipe masikio yako na unitegee kabisa, nipe muda. Na nimekuwa nafundisha kwa habari ya mifumo ya uharibifu ambayo adui shetani aliijenga kile kipindi ambacho baada ya Adamu kuanguka na kumwasi Mungu, tunaona mpaka Yesu anakuja kubatilisha ule utawala wa Ibilisi katika roho, akamnyang'anya funguo za moto na kuzimu. Ilipita sio chini ya miaka 4000. Kwa hiyo miaka 4000 ilikuwa ni giza totoro kabisa duniani. Kwa shetani alijiimarisha kwa kujenga mifumo ambayo leo mpaka sasa inamiliki na kutawala maisha ya watu wengi. Sasa inawezekana na wewe bado uko ndani ya mfumo huo wa ufalme wa giza, na wewe ulioko ndani ya ufalme wa nuru sasa itakupa maarifa zaidi ya kujua kuwasaidia watu wengine. Haleluya. Kwa hiyo sasa tuliona moja wapo ya mfumo ambao shetani aliujenga ni mfumo wa kuabudu miungu mingine. Lakini tukaona kipindi kilichopita kwa habari ya shetani alianzisha kitengo cha mawasiliano, kitengo kinachoweza kubaini hata matatizo ya watu, shida za watu kupitia mapepo na majini ya utambuzi, ambacho kitengo ni kitengo kinasimamia na watu wanaitwa waganga, madhabahu za kiganga. Tuliona ndani kipindi kilichopita. Wewe ambaye ukutazama, angalia tu, andika saa ya urejesho, habari maalum, utaona vipindi vyote ambavyo nimekuwa nahubiri. Sasa leo nataka nisogee na kwenda kufundisha kwa habari ya uganga kupitia mlango wa imani. Uganga au madhabahu za kiganga kupitia mlango wa imani. Hii ni eneo nyeti sana, na ninachokiamini kwa neema ambayo Mungu amenipa kabisa, amenipaka mafuta katika kizazi hiki, nami nifanye kwa sehemu yangu kile kipawa ambacho Mungu amenipa, nikiachilie, nisidaiwe kwa sehemu yangu. Kila mtu ameitwa kwa namna yake na ana kipande chake cha kukimbiza, na ana eneo lake na namna yake, na ana ujumbe ambao Mungu amempa kufikisha kwa watu. Haleluya. Sasa madhabahu za kiroho ambao ni uganga kupitia mlango wa imani. Madhabahu za kiganga kupitia mlango wa imani. Haleluya, haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22, ni andiko ambalo nalipenda sana, maana limebeba jumbe za ajabu sana. Anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mateka, wamekuwa mawindo, wala hapana semaye rudisha, wala hapana awezaye kuokoa. Hayo maneno aliandika Isaya miaka zaidi ya 700 kabla Yesu hajarudi. Isaya anawaona watu walioibiwa, watu walioibiwa na kutekwa. Nilikwambia hiki kitengo cha madhabahu za kiganga ni kitengo cha kuiba thamani za maisha ya watu. Madhabahu za kichawi ni kitengo cha uharibifu, cha kufisha thamani za maisha ya watu, hata maisha ya watu. Sasa tuliangalia shetani hiki kitengo cha madhabahu za kiganga kinavyoiba thamani za watu.
Nikatoa mfano nikasema, unapoenda kwa mganga wa kienyeji, moja, lazima uende na sadaka. Lazima uende na sadaka. Tena wakati mwingine sadaka ambazo mnazitoa kwenye madhabahu za giza ni zile sadaka zinazowagharimu sana. Unaona? Nikatoa mfano nikasema, unapoenda kwa mganga, wanapokuwa wanachanja chale, hawachanji chale kwenye mwili wa mwanadamu, maeneo yoyote tu wanaweza kachanja chale. Nikakupa mfano nikakwambia hivi, mara nyingi huwa wanachanja chale kichwani. Wanapochanja chale kichwani, maana yake wanachokifanya, wanashughulika na akili zako. Wanachukua zile nywele au wanachukua ile damu. Umeona? Maana yake wameiba akili yako tayari. Halafu wanachanja chale kwenye kipaji cha uso. Wengi mnazo. Hata mimi nimechanjwa hizo chale kwenye kipaji cha uso. Maana yake wanashughulika na kibali chako, nyota yako, kibali, mvuto, muonekano hapa kwenye kipaji cha uso. Wewe unajua umeenda umetibiwa, kumbe wamechukua cha thamani. Ni watu walioibiwa, watu hawa. Unaona? Lakini pia huwa wanachanja chale kwenye kifua hapa, au hapa kwenye chembe ya moyo. Hapa wanashughulika na nafsi yako kwa ujumla au moyo. Wanakamata maamuzi yako, wanakamata utashi wako. Kwa hiyo wanakuwa wana control maisha yako. Maamuzi yako yanakuwa yako chini ya udhibiti wa wao. Ndio maana ukienda kwa mganga sasa unajikuta kama unauma, una jambo lolote, anapoza. Akishapoza, halafu sasa we unasema nilienda kwa mganga akanipa dawa akanichanja, na sasa hivi najisikia vizuri. Halafu anabonyeza tena anapotaka hela zako tena, halafu naenda tena tena. Maana yake amekwisha kukamata moyo wako. Umeona? Lakini wewe unachanja chale kwenye mikono hapa. Mikono wanapochanja hapo, Biblia inasema Mungu anabariki kazi ya mikono. Nao wanaangalia pia kwenye maandiko. Kwa wakichanja chale kwenye mikono hapa, wamekamata kazi zako za mikono. Unafanya vitu haviendi. Ukifanya vitu na wafanyia watu wengine. No. Na watu ambao unakuta unapata hela, halafu kumbe umeungamanishwa na jini chuma ulete. Zile hela kabla hujazipokea kwa mikono yako, anapokea jini. Wewe unashangaa zile unazipokea ni kama ushahidi tu, ni kama kiini macho. Ndio maana unakuta zinapitiliza kutatua matatizo. Hakuna kinachofanyika. Umeshaibiwa. Lakini pia wewe unachanja chale kwa wamama tumboni, maana yako anakamata uzao wa tumbo. Lengo lake ni kwamba kama watoto wanaozaliwa walikuwa ni watoto wenye vipawa vya ajabu, unazaa watoto akina Majuto tu, hawaeleweki eleweki. Halafu kama ni baba wanachanja huku nyuma kwenye kiuno, sinaandika Biblia imesema uzao wa viuno vyangu. Umeona? Halafu wanachanja chale kwenye miguu. Chale za kwenye miguu ni ishara ya kufungwa, kuchukuliwa hatua zako. Unashangaa miaka inakwenda hakuna kinachoendelea, unapiga matime kama sio kurudi nyuma. Umeshaibiwa. Ndio maana Isaya 42:22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Wewe Mungu ametupaka mafuta kufunua macho ya vipofu ambao hamjui mnavyoibiwa na shetani. Mfumbuliwa macho sasa muone yupo mtoa uzima aliye Yesu Kristo, ambaye huyo peke yake ndiye aliyekuja kurudisha vilivyoibiwa na shetani. Ndiyo maana aliposhuka kuzimu akamnyang'anya funguo za mauti na kuzimu alizokuwa nazo miaka yote hizo 4000 wakati Yesu hajaja duniani, akampokonya, akatoa mateka, akatupa wanadamu vipawa, na sasa tumepewa mamlaka ya kurudisha vilivyoibiwa kwa jina la Yesu Kristo kwenye maisha ya watu. Maadamu kubali kumwamini huyu Yesu kwa kuingia ndani, kuzama sio kujaribu, utamwona Yesu na mhubiri. Haleluya, haleluya. Anasema watu hawa sio kuibiwa tu, wametekwa. Wakishatekwa, shetani ana rokapu zake, ana magereza, anawafunga watu. Akishawafunga anaweka na walinzi kabisa. Sasa mojawapo ya magereza ambayo shetani anawafungia nafsi za watu ni madhabahu za miungu, ibada za mizimu, madhabahu hizo za kuabudu miungu mingine. Lakini kuna madhabahu za kiganga, nafsi za watu zimetekwa huko.
Yaani wewe kila kukicha ni kiguna njia, kila kitu ni ushirikina, ni ushirikina. Maana yake nafsi yako imetekwa, uko ndani ya gereza. Haleluya. Unasema umekuwa mawindo. Yaani wapo watu ambao wamekuwa mawindo. Hatuende Songea huku nakuta kuna ameshatengeneza mtandao, hakuna kinachofanyika. Mnasema ngoja nibadilishe maisha niende Mtwara. Mnashangaa kule nako wako mawakala wa shetani. Umekwisha kuwekewa alama, umekuwa mawindo ya shetani, wamekufunga kamera, hatuende wapi, wanakuona tu. Haleluya. Sasa anasema wala hapana aokoaye, wala hapana asemaye rudisha. Wakati Isaya analia anaona watu hao, Yesu alikuwa bado hajafunuliwa zaidi ya miaka 700 kabla ya Yesu. Kwa hiyo Isaya anasema wala hapana aokoaye. Sasa Yesu alishakuja, wakuja kuokoa na wakurudisha ni watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta. Mimi nilikuwa mmoja wao na uhakika ninachokifanya, kwa sababu nimeona watu wengi sana wakitoka kwenye magereza ya shetani kupitia huduma yangu. Watu waliokuwa mawindo ya wachawi, watu waliokuwa mawindo ya waganga wa kienyeji, Bwana amewarejesha, wako salama, wanalima vinavyolimika, wanafanya biashara zinakwenda. Wale waliokuwa wameandikiwa kufa hawajafa tena, bali wanaishi mpaka hawatakufa mpaka wameasimulia matendo ya Bwana. Na wewe jiunge huu. Haleluya, haleluya. Nimeona, nina uhakika ninachokifundisha, ninachokisema. Watu natoka sehemu mbalimbali na kila kokote ambako Mungu ananipa neema kwenda, na hata kwenye TV hii, kwenye mahubiri haya nimeona shuhuda. Wengine nimekuwa naomba na mapepo yanalipuka, majini yanawaachia. Kwa kweli jina lake Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo habari zinazozihubiri nina uhakika ninachokileta kwako. Haleluya. Sasa mojawapo ya madhabahu nyingine ambazo zimewafanya watu kuwa mateka ni madhabahu za kiroho, uganga kupitia mlango wa imani. Uganga. Yaani sasa uganga huu, waganga hawa wenyewe hawavai kaniki. Hawa ninaozungumzia kupitia mlango wa imani wa madhabahu za kiroho hawavai kaniki, hawakai kwenye vile vijumba vya manyasi pembeni ya mji. Wenyewe wako katikati ya mji, wenyewe tunaishi nao, wenyewe wanavaa suti na tai kama ya kwangu, wanavaa mavazi ya kifahari kama ni mwanamke, lakini ni waganga wa kisasa. Shetani anaweza, anacheza na wakati, anabadilisha mbinu, kwa sababu akija kama shetani atampata nani? Lazima aje kama malaika wa nuru aliyevaa vazi la nuru, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Haleluya. Sasa mojawapo ya kitu ambacho Yesu alisema kwenye kizazi hiki ni kizazi kinachotafuta ishara. Yesu alisema, enyi kizazi kisichoamini kinachotaka ishara, nitachukua nanyi mpaka lini? Yesu tunakumbuka alilia juu ya kizazi hiki kwamba ni kizazi kinachotaka ishara. Sasa shetani huwa anapita kwa kile unachokihitaji pale pale, kwa kuwa kizazi hiki hakitaki neno, ni kizazi kinachotaka ishara. Sawa, ni kizazi kinachotaka nini? Kinataka ishara. Ukisoma ile kitabu cha Isaya sura ya 30 mstari wa 9 na wa 10, anasema enyi watoto waasi ambao mnawaambia manabii, tutabirieni maneno laini, semeni maneno yadanganyayo. Ndio kizazi chetu hiki. Umeona? Kwa hiyo ni kizazi, kwa kuwa mnataka ishara, na shetani naye huwa anafanya ishara, lakini zile ishara ni mazingaombwe, ni viini macho, kwa sababu shetani hata uweza kuumba sisimizi hana, sio muumbaji. Yeye anaiga kilichoumbwa na Mungu ili kuwapata watu mioyo yao. Halafu anachofanya sasa, yeye anatengeneza kwenye ulimwengu wa roho kinafanana kama cha Mungu vile, Kama mnavyoona kuna watu majambazi wanatengeneza fedha feki. Unaona kabisa ni 10,000 kabisa hii. Kwa hiyo kama mimi ninachotaka kufundisha ujue alama za miujiza bandia na miujiza halisi. Alama. Kama hujui alama ya noti 10,000 bandia, utaitumia ukijua kwamba ni noti, halafu utakamatwa. Kwa hiyo wanakufundisha sasa, kama ukienda benki ukiona alama hii iko hivi, ujue hii ni noti bandia. Ukiona alama hii ujue ni noti ya kweli. Duniani kuna vitu original na fake. Kila kitu kiko katika sura mbili. Kwa hiyo hata huduma ziko katika sura mbili. Kuna huduma original halisi na huduma fake. Halafu kumbuka, fake huwa inakuwa vitu vingi zaidi kuliko halisi. Yaani fake huwa vina nguvu, vinavuma, vina mlipuko, lakini original huwa ni vitu vichache sana, kwa sababu thamani ya kitu ni uchache wake na upatikanaji wake. Hiyo ndio tofauti. Haleluya. Sasa na shetani alijua kabisa mioyo ya wanadamu katika kutapatapa kujiokoa na matatizo, ambayo shetani ndo injinia wa matatizo mengi. Sasa watu wanapotafuta msaada, shetani alijua kabisa atawapata kupitia ishara na miujiza ya uongo. Haleluya. Sasa ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu, kitabu cha Kutoka, kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 7 mstari wa 8 na kuendelea. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia jifanyeni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya hivyo hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wajuzi na wachawi na hawa waganga wa Misri, wakafanya hivyo hivyo kwa uganga wao, wakaibwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao, moyo wa Farao ukawa mgumu usiwasikilize. Unaona, historia ya miujiza inaanzia hapa, wakati wana wakiwa utumwani kule Misri. Maana yake, sikiliza, duniani hapa kuna falme mbili zinazotenda kazi katika ulimwengu wa roho. Hapa duniani ndio zinazoendesha maisha ya watu. Kuna ufalme wa giza ambao uko chini ya uongozi wa shetani, naye ana watumishi wake. Kuna ufalme wa nuru ambao huu ufalme uliletwa na Yesu mwenyewe, naye Yesu ana watumishi wake, mimi niko miongoni mwao. Una mfumo wake wa uendeshaji kila ufalme. Sasa Yesu aliruhusu wana wa Israeli kama taifa teule waende sasa kujifunza ufalme wa giza unavyotenda kazi, ili watakapoona sasa waje wawahubiri watu wa mataifa huo ujuzi waliopata kule Misri. Maana nilikwambia shetani siku zote huwa anatangulia, halafu Mungu anaonyesha uwezo wake ili akuthibitishia kwamba shetani hana nguvu zozote za kutawala maisha ya mwanadamu. Hana. Yesu anapoingia lazima avunje vifungo. Sasa tunaona hapa Mungu akamwambia Musa, mnapoenda kwa Farao kumwambia Farao Mungu ametutuma wape watu wake ruhusa waende katika nchi yao. Farao atasema mnafanya ishara gani ili uweze kuamini kwamba kweli Mungu amewatuma? Mungu akamwambia Musa, nimewapa fimbo, tupa hiyo fimbo chini, halafu itakuwa nyoka. Halafu Farao kwa ishara hiyo ataogopa, atawaambia nendeni. Sasa Musa na Haruni wakaingia kwa Farao. Farao akasema vile vile.
Musa na Haruni wakatupa ile fimbo chini, ikawa nyoka. Farao naye na watumishi wake akawaita waganga na wachawi hao. Maana uganga na uchawi huwa vinaenda pamoja, ni mapacha, vinashirikiana, ila ni vitengo tofauti. Haleluya. Sasa alipowaita wale watumishi wake akasema, na hao wanawababaisha, hao wanawababaisha. Akasema hamna, na sisi tunaweza kufanya ishara. Nao wakachukua vifimbo wakavitupa chini, vile vifimbo vikawa nyoka. Kwa hiyo pale ni kama vile imekuwa ngoma draw. Sasa vijana wanasema kama ni mpira, hakuna aliyemfunga mwenzake. Sasa Mungu kwa kuwa ni mwenye nguvu, halinganishwi wala hafananishwi na chochote. Ikabidi ampe nguvu yule nyoka wa kwake halisi, akafunua mdomo akavimeza vile vinyoka vyote vya waganga vyote, akabaki nyoka wa Musa. Haleluya! Kuonyesha kwamba hizo zilikuwa ni mamlaka mbili zinapambana, ziko zinatafuta moyo wa mwanadamu. Shetani anakutafuta na Mungu anakutafuta. Umeona? Sasa nani anayeshinda? Haleluya, haleluya! Unaona, Mungu mwenye nguvu akadhihirisha uwezo wake kinyume na mamlaka za shetani na watumishi wake. Tunaona kilichotokea, akabaki nyoka wa Mungu peke yake, kuonyesha kwamba mamlaka ya Kristo ina uwezo wa kumeza miujiza feki ya waganga. Na natoa tangazo sasa ya kwamba majira yamefika. Haleluya! Injili ya ufalme inakwenda kuhubiriwa duniani kote, tena masaa ya jioni, kumkusanyia Yesu wateule wake kwa ajili ya unyakuo wa Yesu. Anakwenda kurudi wakati wote. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anakwenda kuchukua kanisa halisi lile ambalo lisema, nimekuja kulijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sio madhehebu wala sio dini. Haleluya. Takwenda kufundisha huko mbele. Madhehebu na dini ni hekima ya shetani. Ndio maana dini haitawahi kuleta suluhisho kwa maisha ya mwanadamu. Madhehebu haitawahi kuleta suluhisho kwa maisha ya mwanadamu. Dini na madhehebu sio kanisa la Yesu. Ndio maana angalia, ni vurugu vurugu. Imefika mahali ambapo watu wanashindwa kujua nini dhehebu la kweli, nini dini ya kweli. Mmechanganyikiwa kwa sababu muasisi sio Mungu, ni hekima ya shetani. Haleluya, haleluya. Lakini kanisa ambalo Yesu alikuja kulijenga, eklesia, alisema, akapiga kifua, akasema milango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa, haitalishinda. Sio tofauti, yani sio kama ilivyo sasa. Haleluya, haleluya. Alisema ni kanisa tukufu takatifu lisilokuwa na ila wala mawaa. Nami natangaza ya kwamba kabla Yesu hajarudi tunakwenda kushuhudia kanisa moja la Kristo. Haya madhehebu haya, dini zote zinakwenda kuwa paralyzed, zinakwenda sasa kusambaratika. Haleluya. Linakwenda kuzaliwa kanisa moja ambalo hilo kanisa ndio bibi harusi safi. Utachagua uwe kwenye dini au jiunge na kanisa watakatifu. Haleluya. Lakini kanisa la Yesu ni lile ambalo madhabahu za kiganga haziwezi kushindana nalo, madhabahu za wachawi haziwezi kushindana nalo kanisa. Ni kanisa lenye mamlaka ya kutiisha falme za giza. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia injili halisi yenye ishara, miujiza halisi, sio maigizo, sio maruweruwe. Haleluya, haleluya. Wakati umefika, maana sasa saa ya jioni imefika. Ndio maana tunayaona hata mambo ambayo hatukuwahi kuyatarajia kwamba tunayaona. Shituka! Haleluya, shituka! Lakini tunaona sasa hawa watumishi wa shetani wanaiga utendaji wa Mungu, na wao wanatenda miujiza ili kuteka mioyo ya wanadamu.
So watu si wana shida? Na siku zote Bwana, matatizo ya watu ndio chanzo cha mapato ya watu. Yaani unapolia wewe, mwenzako anaingiza hela. Na shetani anashajua kabisa kwamba hawa watumishi wake ili tuweze kupata vya kwao lazima tuwapate kwa kuwapatia majibu ambayo ni feki ya muda. Na anachokifanya tunaona hata hao watumishi wa uongo hawa, yaani unaona Farao, Biblia inasema akawa na moyo mgumu. Ni watu ambao shetani anawapatia ujasiri wa ajabu sana. Unaona? Yaani hawa madhabahu za kiroho, hawa waganga kupitia mlango wa imani wanakuwa majasiri wa kujiamini kupita kawaida. Na ndio maana inakuwa ni vigumu sana watu kupambanua. Vigumu sana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13. Kumbukumbu la Torati 13. Na ule mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema hivi: kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu. Sikiliza. Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, halafu akasema na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo miungu. Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu anawajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Mmesikia? Mungu anasema hivi, kukizuka katikati yako, kwenye kijiji chako, kwenye nyumba ya ibada unapoabudu, akaja mtu anasema yeye ni nabii, akasema ameota ndoto, akatoa ishara au akafanya jambo la ajabu, ukaona kabisa lililofanywa na huyo nabii au mwotaji wa ndoto. Umeshaona ishara na maajabu, lakini huyo nabii au mwotaji wa ndoto akakuambia tuabudu miungu mingine, tukaitumikia hiyo miungu ambayo hiyo miungu wewe haujawahi kufundishwa, hauijui. Umeona? Anasema sasa shituka ujue kwamba kumbe huyu ni mtumishi wa shetani. Usiyasikize maneno yake tena, kimbia hapo, kimbia. Kumbe upo uwezekano wa mtu anaitwa nabii au mwotaji wa ndoto akafanya ishara na maajabu. Kwa sababu gani? Sanapewa uwezo na shetani. Kwani kuna shida gani? Maana shetani mwenyewe anafanya miujiza. Lakini tutatambuaje muujiza wa kweli au ishara ya kweli huwa inawaelekeza watu kumwabudu Mungu aliye hai, Jehova? Haya, umesikia? Muujiza wa kweli, ishara ya kweli inawaelekeza watu msalabani, wakamtazame yeye aliyesema niangalieni mimi mkapate kuokolewa enyi ncha zote za dunia. Muujiza lazima uelekeze watu kumwabudu Mungu aliye hai, sio vitu. Shituka wa Tanzania. Muujiza wa kweli lazima mwelekeze mtu kuacha dhambi. Yesu alisema sasa umepona, usitende dhambi tena. Ya. Hiyo ndio injili ya kweli. Lakini kiona anasema tukatumikia miungu mingine, maana yake vitu vinavyoonekana. Usiyasikize maneno yake tena, kimbia, kimbia. Maana yake kuna miungu ambayo watu wanaiabudu, Tumeona huko nyuma kipindi kilichopita. Haleluya. Anasema kwa kuwa Bwana amewaruhusu, ameruhusu mambo haya apate kuwajaribu. Sikiliza, Mungu alimruhusu shetani aje duniani pia ili aweze kujipatia watu halisi. Kama shetani asingekuwepo hapa duniani, Mungu asingepata watu super, angepata wanafiki tu. Ndio maana shida, changamoto zinafunua uhalisia wa mtu, kichwa cha ndani, kwamba namwabudu Mungu anashikamana yeye au la, ataenda kuabudu miungu mingine. Umeona? Kwa hiyo ndio maana shetani yupo, lakini Yesu akaja. Kwa unachagua kati ya shetani na Yesu. Sasa hawa manabii wa uongo, waganga hawa, Mungu ameruhusu iko kwenye majira na nyakati. Hata kitabu cha Mathayo sura ya 24 alisema mojawapo ya dalili, anasema na manabii wa uongo wengi watatokea duniani, watawadanganya wengi, yamkini hata wateule. Umeona? Anasema na kwa kuongezeka maasi upendo wangu utapoa. Halafu anasema na injili ya ufalme itahubiriwa pande zote. Kwa hiyo ishara kabla ya injili ya ufalme inayokwenda kuhubiriwa duniani wakati huu sasa, lazima kutangulia manabii wa uongo watakaofanya ishara hata za kuwapoteza wateule. Ndio kipindi tulicho nacho sasa hivi, kinakwenda kuelekea mwisho. Hiki kipindi cha manabii wa uongo na watumishi wa uongo wanaofanya ishara za uongo kinaelekea mwisho. Sasa kinaanza kipindi cha wale walioandaliwa na ufalme wa Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, kwa ajili ya kuhubiri injili ya ufalme, injili halisi, ambayo hiyo injili inaambatana ishara halisi za miujiza za kuibua wana wa ufalme, halafu kukusanya wateule wa Yesu aliyowajua tangu asili akawachagua wafananishwe na yeye. Halafu kwa muda mfupi sana tunakwenda kushuhudia kanisa lenye nguvu, kanisa lenye umoja wa kiroho, kanisa la washindi. Halafu Yesu anakuja kulichukua, halafu dhiki kuu inaanza duniani. Haleluya! Umeona? Sasa anasema hawa wameruhusiwa wawepo kwenye kalenda ya Mungu ili Mungu apate watu sahihi wanaompenda yeye, wanaochagua kung'ang'ana na Yesu hata kama umepita kwenye shida kiasi gani, hata kama umeumwa kiasi gani, unasema sitaenda kusujudia kwa shetani nipate miujiza feki, halafu moyo wangu hamia huko, nitashikamana na Bwana milele yote. Utakuwa mwaminifu hata kufa ili upate taji ya uzima. Umeona? Hiyo ndio tafsiri yake. Haya. Yeremia sura ya 5 na ule mstari wa 30 mpaka 31. Yeremia sura ya 5 mstari wa 30 mpaka 31. Anasema jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Pengine ni Tanzania, sijui. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Mungu anauliza swali. Anasema hivi, jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Sasa wewe Mtanzania weka hapo, kama wewe ni Mkenya weka hapo, wewe ni Mkongo weka hapo, kwamba limetokea jambo la kuchukiza kwenye nchi hii. Ni jambo gani? Anasema hivi Mungu, manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa wao. Umeona jambo la kuchukiza la ajabu hilo? Anasema na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Sasa Mungu anasema nanyi mtafanya nini mwisho wake? Mungu anaugua, analia anapoanza kuona. Wakati mwingine katika kila nchi kuna watu ambao ni wazee wa imani, watu ambao wanaaminika kwenye jamii, Wametembea na Mungu. Anasema wanakubali mambo yawe hivyo, hawaongei. Unaona wanaibuka hata vijana wadogo tu wa kuzukazuka, wanafanya masarakasi ya ajabu. Imefika wakati mpaka watu sasa mnatoka majumbani mnajiandaa kwenda kucheka. Nyumba za ibada zimegeuka sehemu ya comedy, sehemu ya vichekesho, kwenda kustarehe. Unacheka mpaka unajikojolea. Mambo ya ajabu sana nyakati hizi. Nyumba za ibada zimegeuka kama sehemu za starehe. Tangu lini neno la Mungu li hai, lina nguvu, linachoma, lina ukali kuliko upanga wote ukatao kuwili, li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Vitu vyote vi dhahiri na kuonekana utupu machoni pake. Mahali inapohubiriwa injili ya kweli, huwezi kuona watu wanachekacheka ovyo. Huwezi. Utaona watu wanasema, Mungu nisaidie kuliishi hili neno. Watu watapomoka mbele za Bwana. Ndio maana wenye dhambi wamejaa makanisani, kwa nyumba za ibada, si sehemu za starehe, za vichekesho. Na watumishi wa Mungu sasa tunaona wa watu wa kizazi sasa wanataka maneno laini, wanataka starehe, wanataka kupetiwa petiwa, si wanataka sadaka zao. Anasema na watu wangu nakubali mambo yawe hivyo. Manabii wanatabiri uongo, anasema na makuhani wangu nao wanatawala kwa msaada wao. Hiyo ndio kizazi, ndio wakati ulio nao. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19. Yaliyokuwepo yapo, yaliyopo yalikuwepo. Hakuna jambo jipya duniani. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 mpaka 20. Biblia nimesema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Yaani mwenyewe hana Yesu, ila amekopi na kupesti yule Yesu aliyekuwa anahubiriwa na Paulo, ila mwenyewe huyo Yesu hana. Ila anasema nawaapisha yale mapepo, watu waliopagawa na mapepo, anawaapisha, anawaamuru wale mapepo kwenye watu watoke kwa Yesu wa Paulo, sio Yesu wake yeye. Umeona vituko hivyo? Anasema hivi, walikuwepo wana saba wa mtumishi wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba iliyokuwa hali wakiwa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana Wayahudi wote na Wagiriki waliokaa Efeso. Hofu ikawaangukia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Come on. Haleluya. Tunaona vituko hapa kama vilivyopo sasa, maana sasa vimezidi sasa. Biblia inasema kule katika mji wa Efeso kule Uturuki, Wakati ule anasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, watu mmekuwa wenye kutangatanga hata sasa. Leo yuko huko huku, kesho huko huku, leo huko huku, unatupa huku na huko. Na wewe umekuwa wa kutangatanga, unatafuta ishara, mwisho umeangukia mikononi mwa wanyang'anyi, unalia, umetapeliwa kwa sababu ya koroga mwenyewe, hujataka kweli ya Mungu. Haleluya. Anasema hawa Wayahudi wenye kutangatanga, anasema nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu kwa waliopagawa na pepo wachafu, wakajaribu. Unaona? Halafu wakawa na yale mapepo. Sasa watu wenye mapepo si wako wengi tu, kama ilivyo sasa hivi. Ukiona watu 10 wanatembea, mtu mmoja tu peke yake hana mapepo. Wameenda sana wawili, 8 wote ni majanga tu. Sisi tunaofanya maombezi ndio tunajua haya, tunawafaidi watu kweli. Unaweza kuona, unaona kama una afya nzuri sana, kama mambo yanakwenda, lakini nikisema ni kuombea nikuwekee mkono utashangaa. Una wapangaji wasiolipa kodi katika mwili wako. Kazi yake ni kutafuna maisha yako. Sasa wale wapunga pepo wanasema na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Maana yake wenyewe hawana kuwa na Yesu. Wiki mbili kama zimepita, kama wiki moja kama sijasahau, niliangalia kwenye mitandao ya kijamii, kijana mmoja kanasema yeye ametoka kwenye familia ya mchungaji. Anasema kule Afrika Kusini kuna chuo cha kufundisha miujiza. Sijui sasa, na bila shaka hata kwenye nchi nyingine. Anasema kuna chuo cha kufundisha kufanya miujiza. Halafu anajigamba akasema mimi siwezi kukosa hela. Kwa hiyo unachagua unafanya miujiza au unapata watu wanakusikiliza sawa sawa. Yaani kinachotamka wanakiona ni sahihi, hata kama ni uongo, hata kama ni pumba. Unachagua unataka uwe kwenye kategori ipi? Unachagua shetani akutumie kwa namna gani? Nikasema kwa kweli tumefika pabaya. Kwa hiyo anasema anafanya miujiza na watu wanampa hela. Si hapa. Anasema hivi, walikuwepo wana saba wa baba mmoja anaitwa Skewa. Huyu Skewa alikuwa ni kuhani Myahudi, waliokuwa wanafanya hivyo. Sasa pepo mmoja aliyekuwa anaapishwa, yule pepo akasema, sikilizeni, Yesu mimi namjua kwa sababu baba yangu alipata mkongoto wake, namjua vizuri tangu kule mbinguni. Yaani acha kamba, yani sio wa kuchezea. Yule pepo akasema namjua, nafahamu mambo yake, aliye na Yesu anajulikana, na Paulo namfahamu. Ninyi ni akina nani? Mbona? Ninyi ni akina nani? Wapo watu mnafanya miujiza, lakini hata mapepo yenyewe yanakushangaa. Wewe ni nani? Sasa kama mpaka na mapepo yanauliza nyinyi akina nani, je, mbingu zinasemaje kwa habari yako? Kama na mapepo alikuwa anasema ninyi ni akina nani mnaojaribu kutaja jina la huyu Yesu wakati sisi tunamjua na mtumishi wake Paulo tunamfahamu, ninyi ni akina nani? Maana yake mbingu zilikuwa zinawaonaje? Zilikuwa hata haziwaoni. Ndio wale ambao Biblia Yesu alisema wengi watakuja atasema tulitenda miujiza kwa jina lako. Yesu anasema siwajui ninyi mtendao maovu. No. Sasa hawa wana saba wa Skewa, umeona, ndio walikuwa wanafanya mambo haya. Sasa yule pepo akaona ngoja niwashikishe adabu, akawarukia akawakamata, wakakimbia wakiwa wako uchi.
Wakati wa kuaibika kwa manabii wa uongo umefika. Wewe unayefanya maruweruwe, maigizo, ninasema kama mjumbe wa Bwana, sauti hii, wakati wa watu wanaofanya maigizo kuweza kuwatabisha watu wa Mungu, kuwadanganya kwa miujiza feki, wakati wa kuaibika umefika, umefika, umefika. Hao wana saba wakaibishwa na mapepo, kamata wakawavua nguo. Biblia inasemaje? Haleluya! Habari ile ikajulikana na watu wote wakao Efeso, ikajulikana na jina la Yesu likatukuzwa. Miujiza yoyote lazima ifanyike kwa jina la Yesu na lazima iendane na neno. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu likatukuzwa. Miujiza kuelekeza kwa Yesu, kuelekeza kwenye maisha matakatifu, kuelekeza msalabani. Unaona? Sasa sikiza kilichotokea sasa. Na wengi wa wale walioamini wakaaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao. Sasa sikiliza hapa. Sikiliza hapa. Maana yake nini? Hawa wana wa Skewa walitaka wao wanachanganya ushirikina na jina la Yesu kwa faida yao. Halafu sasa walikuwa ni watoto wa kuhani. Ndugu zangu watumishi, hata hao watu ambao wanafanya maruweruwe, si walikuwa nao ni warokole, walikuwa ni Wapentekoste. Nao si wanasema tunampenda Yesu jamani. Ndio maana wao wanatumia Biblia. Kwa sababu wakija kwenye uhalisia si rahisi watu kujua. Shetani anavaa vazi la kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Hao wana wa Skewa walikuwa ni watoto wa mchungaji wa wakati ule, wanafahamu mambo yanavyokwenda, kama kuhubiri wanajua sana. Tena wakati mwingine unaweza kushindwa, mbona nahubiri vizuri kabisa? Shetani anaweza akachukua mambo 9 ya ukweli akachanganya kwake moja na uongo. Ule hauwi tena ukweli, unakuwa uongo. Hachukuagi mambo ya kwake yote, anachukua mengi ya Mungu anaweka la kwake la uongo tu, kufunika ili kuwachanganya na watu, kwa sababu hamna Roho Mtakatifu ndani, hamsomi Biblia, hauombi, unataka uombewe tu, unataka kutabiriwa tabiriwa, lazima utanaswa tu, lazima utanaswa. Haleluya, haleluya. Unaona, walitaka wao wanafanya miujiza kupitia ushirikina, lakini wanatumia jina la Yesu. Jina la Yesu linatangulia, lakini kuna nguvu iko nyuma yake. Ndio hila ya shetani inavyofanya kazi. Nini nguvu iliyomo nyuma hiyo jina la Yesu? Nguvu yako nyuma ni nguvu ya Mungu kweli, au ni nguvu uliyoipata kwa mganga? Naeleza mambo haya kwa sababu mengine mimi nimekuwa naambiwa na wao. Nikisema nifunue vitu hapo wangu nashangaa. Haya, hawa wanataja jina la Yesu lakini wana mapepo ya utambuzi. Wana mapepo ya nini? Ya utambuzi. Lakini wanataja jina la Yesu. Ndio maana naweza kana nakwambia, jana nilikuwa hivi ndio. Jana nilikuwa hivi ndio baba. Jana si wana mapepo ya utambuzi. Na siku hizi unasikia watu wanawapanga kabisa. Wanawapa mpaka na hela. Nifika maana mtu anajigaragaza kumbe ni usanii tu. Walitaka wao wanafanya uponyaji kupitia vitu. Amrefu siku hizi vinaitwa vifaa vya kiroho. Lakini mapepo yakawaumbua.
Sasa Biblia inasema wale waliokuwa wanatumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao vikachoma moto. Nami nasema hivi, wakati nakuja hivyo vitu navyovitumia hivyo vya kiganga hivyo vitachoma moto, vitateketezwa tu, vitakuwa si kitu. Biblia inasema ndivyo neno la Bwana lilivyoshinda kwa nguvu. Haleluya! Neno la Mungu inakwenda kushinda kwa nguvu, ndugu zangu. Kweli inakwenda kushinda kwa nguvu. Hakuna kabla kuuzika ukweli alipo, utauzika, utafufuka tu, ila uongo huo una mwisho. Uongo una mwisho, lakini hakuna kabla kuuzika ukweli. Siku moja atafufuka na ukweli unakwenda kudhihirika, na uongo unakwenda kuonekana dhahiri, na watumishi wa uongo mwisho wao umekaribia, wakwenda kuaibika mpaka mtasema mimi sijawahi kufanya unabii, mnanisingizia. Mbingu zinapokwenda kuinuka. Haleluya, haleluya. Yeremia sura ya 14 mstari wa 13. Ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama manabii hawa huwaambia hamtaona upanga wala hakutakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyothabiti mahali hapa. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu. Mimi sikuwatuma wala sikuamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii kwa maneno ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Kwa hiyo Bwana asema hivi kwa habari ya manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini husema upanga na njaa hautaingia katika nchi hii. Kwa uganga, panga na njaa, na manabii hao wataangamizwa, na watu hao waliopewa unabii na wao watatupwa katika njia kuu za Yerusalemu kwa sababu ya upanga na njaa, wala hapatakuwa na mtu wa kuwazika wao na wake zao. Unaona, anasema hukumu inakuja kwa manabii hao wanaotabiri uongo wakati Mungu hajasema, hajawaambia, ni kwa hadaa ya mioyo yao. Alafu anasema na hao ambao wamekubali mambo yao, maana yake wafuasi wao, na wao wataangamizwa. Ndugu zangu, imefika wakati, naona nitazame vizuri, umefika wakati umwombe Roho Mtakatifu akusaidie. Hata unapokwenda mahali popote, umehama kutoka eneo moja kwenda jingine, Yesu sio dini wala dhehebu lako. Muombe Mungu akuongoze mahali ambapo yupo mtumishi sahihi aliyeitwa kweli. Mungu ni mwaminifu, ataangalia kiu yako. Tumefika mahali pabaya sana, kwa sababu madhabahu uliyojiungamanisha ina uwezo wa kuamua pia hatima yako hapa duniani na hatima yako ya milele kabisa. Sinaona hapa Mungu anasema na hao ambao wanafuata mambo ya hao manabii nao watatupwa, wataangamia kwa upanga. Maana yake unavalishwa maroho, unaungamanishwa na madhabahu ile. Kama hiyo madhabahu asili yake ya nguvu sio ya Mungu wa kweli, maana yake na unaunganishwa nafsi yako pale, na wewe unaungamanishwa, mnaungamanishwa, mnaungamanishwa kwenye madhabahu. Mwisho wa yote Yesu anarudi na kwenda jehanamu. Unajiuliza umefika fikaje? Uliingizwa na kiongozi wako. Chambua, pima. Tuwe kama wale watu wa Beroya. Soma Biblia, angalia mambo haya ndivyo yalivyo, ujue huduma ya kweli misingi yake iko wapi. Biblia inasema tutawatambua kwa matunda yao. Haleluya. Lazima uelewe. Wakorinto ile unaona hapa ile, ngoja nisome kitabu kile cha Yeremia kwa sababu ya muda. Lengo la manabii hao kuwasahaulisha watu wangu jina lako. Unaona? Nimesikia walioyasema manabii Wanaotabiri uongo kwa jina langu wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo haya yatakuwa katika moyo wa manabii wanaotabiri uongo? Hao manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo ya wenyewe, wanaodhania kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao. Lengo la manabii ni kuwasahaulisha watu jina la Yesu. Badala ya kuita jina la Yesu, muite vitu. Ndio maana kuna watu wengine mnatembea, mmekuwa kama waganga kienyeji. Unatembea na vitu kwenye mapochi, unatembea na mafuta, unatembea na matango, unatembea na machungwa upako, unatembea na vitu vyote, ili lengo kukusahaulisha jina la Yesu. Wakati ile Marko 16 mstari wa 17 anasema, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, kwa jina langu watapona. Wala hapana jina jingine tulilopewa na damu itupasalo kuokolewa kwao, ni jina la Yesu peke yake. Matendo 4:12, Warumi 10:13 nasema kila atakayelitia jina la Yesu ataokolewa. Ni neno. Haleluya, haleluya. Wakorintho wa pili sura ile ya 11 mstari wa 14 mpaka 15, Biblia imesema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao ni sawasawa na kazi zao. Wala si ajabu. Unaona nini ndugu zangu? Anasema shetani mwenyewe anajigeuza mfano wa malaika nuru, si zaidi sana watumishi wake nao wakajigeuza kama watumishi wa haki, lakini anasema mwisho wao ni sawasawa na kazi zao. Umeona? Mwisho wao ni sawasawa na kazi zao. Shetani ni hivyo. Kwa umefika wakati Mungu afungue macho yetu ya kiroho tuweze kuona mambo yalivyo kwenye ulimwengu wa leo. Inatisha ndugu zangu, na Yesu amekaribia kurudi. Acha kutafuta miujiza, tafuta mtenda miujiza ni Yesu. Acha kutafuta ishara, tafuta mtenda ishara ni Yesu. Acha kutafuta kutabiriwa, tafuta nabii ambaye akikaa ndani yako Roho Mtakatifu atakujulisha kukupasha mambo yote. Tafuta kukaa kwenye neno, tafuta kuishi maisha matakatifu, tafuta ukae kwenye mafundisho, utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru wewe. Haleluya, haleluya. Unasema mchungaji, mimi ni mwathirika mkubwa sana. Na tunapokwenda fika mahali ambapo watu watakwenda kwa nyumba za ibada sasa, watakata tamaa. Mtakuja kugundua kwamba mlikuwa mnatapeliwa, tayari mmeshamaliza kila kitu. Watu sasa hivi wanauza majumba, wanauza walivyo navyo, wanawapelekea waganga. Utakuja kuzinduka umekwisha kuishiwa kila kitu. Unaanza kumtafuta Yesu wa kweli humo tena. Umeshachoka, umekata tamaa. Ni sasa. Jiponye nafsi yako. Geuka sasa. Haleluya, haleluya. Sasa nataka niombe kwa ajili yako. Wewe ambaye unasema mchungaji, naomba uombe kwa ajili yangu. Naomba umtafute Yesu, Yesu, Yesu peke yake. Usitafute mambo mengine. Mwombe Mungu ni mwaminifu. Unataka kuokoka, mpe Yesu maisha yako. Halafu utamwambia Bwana Yesu, sasa naomba nionyeshe mahali madhabahu ya kweli. Yesu ni mwaminifu. Uganga katika mlango wa imani, yaani shetani amekamata sasa, ni ili aende na wengi jehanamu. Sasa naomba sasa, Baba mwenye nguvu, namuombea ndugu huyu sasa. Wengine wameathiriwa, wameungamanishwa. Narudisha nafsi za baba huyu, nafsi ya mama huyu aliyeungamanisha kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Toka kwenye gereza hilo, toka kwa jina la Yesu. Na kamata hiyo nafsi iliyotekwa na ifungua sasa kwa jina la Yesu. Toka kwenye gereza hilo, toka kwenye madhabahu hiyo, toka, funguka kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto sasa ukuchomoe sasa kila ambacho uko kwenye mashimo, uko kwenye gereza la kiganga, uko kwenye gereza la kichawi, umekamatwa, umetekwa, umekuwa mawindo. Naichomoa nafsi yako kwenye madhabahu, naitoa kwenye malango ya kuzimu. Uwe hai, funguka kwa jina la Yesu. Njoo kwenye msalaba wa Yesu, utakuwa hai kwa jina la Yesu. Amina. Sasa unaweza ukanishirikisha, unaona namba za simu hapo, naweza ukanipigia, nitakushauri, nitaomba na wewe, lakini weka na sadaka yako hapo, tuma kabisa sasa, halafu niandikie majina.